Yo, what's up, people? This is Nakoz Show.
What's up, what's up? Yep,
Yeah, if you haven't subscribed, bana, subscribe.
exactly.
Yeah, and if you are a returning subscriber, thank you, shukran sana, and we really appreciate.
Shukran sana. Ni wewe umetuweka hapa.
Wewe tuweka hii town.
Yeah.
Anasema unafanya nifanya nikae town.
Wendo unanifanya nikae down.
Yeah,
So, returning subscriber, ni unafanya tunajituma hivi kila siku.
shukran. Exactly.
Yeah. Episode number whatever.
And whatever.
Mingi sana hadi hatulishasahau.
Yeah.
Yeah.
And to the new subscribers pia, thanks, man. Thanks for believing in us.
Karibuni sana, karibuni sana. Yeah.
Karibuni. Karibu nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Yeah.
Karibuni mtujoin msikie ile mambo tunasema 1 2 1 2.
Exactly.
Yeah.
Yeah. So kumekuwa na a lot of confusion.
Uh-huh.
Kumekuwa na a lot of confusion about Kenyan activists wenye walikuwa abducted pale TZ.
Yeah. Yeah.
Yeah, tukaona pale kabla jamaa mzima Boniface Mwangi
Kitu ingine sad sana shit.
akafanyiwa pale mambo venye alifanyiwa.
Yeah.
Yeah, kama hujajua video niliweka before, ukiangalia kwa video zetu kuna video yenye msee akiongelea hiyo story about how the whole thing happened.
Yeah. Yeah.
Yeah, and it's so sad. So
Uli manage kuwatch hiyo nini?
yeah.
Mimi nilijaribu kuwatch, I think sikumaliza 2 minutes juu kuona mwanaume kama yako at his lowest moment hadi jamaa anafika to a point ya kulia, nikafeel hey. Sidhani mi nilishindwa, to be honest, mi hata sijui alisema nini, nilishindwa tu juu ilikuwa something like literally unafeel huyu jamaa ako in pain, so nikasema hey.
Lakini lakini jamaa alifanywa mbaya.
Yeah.
Jamaa alifanywa mbaya. Juu ukiangalia au okay, Martha Karua na huyu mwenzake walikuwa deported maybe because of their status in the, yeah, maybe because of that, but au Boniface Mwangi na mwenzake wa Uganda, they went through hell.
Hao walikuja wa kwanza. Yeah. Yeah. Hao walikapitia proper.
Yeah.
Unajua si hiyo mbogi yote ilienda, wale wa kwanza hao walideportiwa. Ni kama hata sidhani kama waliingia Tanzania ile like kuingia, walipita airport kweli?
Hata ile stamp ya kuingizwa ndani ya nchi huko.
Oh, so walifika airport wakarudishwa.
Exactly, yeah, walikuwa deported back.
So I think Boniface Mwangi, I think sidhani kama walifly, ni kama walienda na bus.
Boniface Mwangi walikuwa in the same nini, in the same flight.
Kuingia flight. Uh-huh.
So ni venye walifika huko Martha Karua juu wanajulikana, unajua ni public figures like. So hao walipita juu alisema hadi alifika kwa hoteli.
Juu nakumbuka before hiyo hata ashikwe and everything, nakumbuka alikuwa ametweet akasema kuna watu wako kwa hoteli yake. Hadi nakumbuka akarecord video kwa hiyo mlango ameweka maviti, mameza, manini.
Exactly. Akawa
Jamaa anasema hey, hata siko sure kama nitalala, but sasa akadress up mbio mbio, akavaa hoodie, like akadress up vizuri juu alikuwa sure atachukuliwa, so akadress up vizuri akangojea.
What a break in.
But huyu jamaa ako na roho shit.
Yeah.
Jamaa, the things amepitia, jamaa amepitia vitu mingi na he never gives up.
It's sad, man.
Hey.
Yeah.
Uh-huh.
Now the same story, like ukiangalia venye gava respond, it is very sad that our government hawezi support our own.
Yeah. Yeah. Sasa unajua Boni already ni enemy wa hii government yetu.
By the way, I didn't think of that.
Unaona? Already any. So there is no way una expect hii government imsaidie. There is no way.
But hata kama mtu ni enemy wako, kuna ile, yeah.
Do you know the people tuna deal now?
Unajua, let me give an example.
Yeah.
For example, wewe na brother yako hamuongei, hamubongi, mlikosana.
Yeah. Yeah.
Ukipata msetu random person akichapa brother yako, lazima utamsaidia.
Utamsaidia. Yeah.
Utaweka differences aside kidogo tu, umsaidie bila kujua, yeah, bila kujua makosa ilikuwa nani.
Umsaidie for that moment, alafu muendele. Yeah.
Yeah.
But sasa unajua government tunaongelea, si unaijua?
It iko funny.
Ni government ya ajabu. So there is no way wangeingilia kati. So hata mi all along nilikuwa najua jamaa atabeba tu mzigo yake peke yake. Hii government there is no way. There's no way ingeingilia. So alikuwa na very tough time. Juu ni so from hiyo video sikuwatch, lakini nimemanage kupiece my information moja mbili na iko experience fiti. Hiyo si experience naweza wish hata my worst enemy apitie.
Yeah.
Juu hapana.
Experience baya.
Ilikuwa mbaya sana.
Ndio nasikia wabunge, kuna mbunge fulani Tanzania, video ndio hiyo nitaika hapo.
Kuna mbunge fulani Mtanzania madamu hivi.
Yeah.
Wanasema ni watu Kenyans wamefanya investigation mpata ni form 4.
Oh,
Wanasema Tanzania ukijua tu kusoma na kuandika wanakuwa MP.
oh, nilikuwa nasikia hiyo story somewhere, nilikuwa nasikiza kwa podcast fulani.
Mm. Mm.
Kuna mwingine sijui alitoka huko akakuja kusoma college fulani hapa Kenya, but si college college, ni kitu ingine iko huko Garissa.
Mm. Ni ile upcoming college.
Yeah, nimetumia neno kitu ingine.
Mm. So
Ni kama hata si level ya polytechnic, ni kitu kama yani ni ka building fulani kamechapa, ni kaa Gumbaru, acha tuseme Gumbaru.
mm. Mm.
Yani kitu ya ajabu.
Yeah.
Then kuna jamaa mwingine huko TZ na yeye vile alitoka class 8, sijui vile alimanage kufika parliament.
Mm. Mm.
Alimaliza primary school, vitu ikafanyika fanyika, sasa yako parliament.
Akajipata bunge.
Yeah, so
Yeah, so kulikuwa na discussion kwa bunge yao au madamu bwana it's so sad, waliongea vitu, waliongea vibaya.
yeah.
Unasikia wanasema like huyu madamu anasema mbona mliruhusu Martha Karua arudi, mngemfinya wajue si ni wakina nani. Mm. Sasa like matamshi kama hiyo najua pia inaweza piganisha nchi. Juu East Africa is a community. So kumaanisha hiyo ni create enmity within parliament.
But do you think East Africa bado ni community? Sioni hiyo community vibe, hiyo vibe ka bado.
I don't think so.
Juu hata sisi na Uganda as it is hatuko like hiyo community bado haiexist vile.
Eh, hatuko tu in good terms vile.
Eh?
Mm.
Na unajua sahii sijui niseme aje, lakini the leaders tuko nao East Africa sahii ni watu wa ajabu ajabu.
They are very funny.
Sasa tukianza na wetu,
Eh. Ndio tuanze kusonga.
tuende Tanzania, mama fulani wa ajabu.
Mm. Mm.
Uganda, mzae fulani wa ajabu.
Mm. Unajua hata Kenyan abductors wenye Kenyan abductees wenye wameabductiwa.
Yeah.
Kenyan abductees wakishatoka huko hawatokangi huko with such vitu zenye huyu Boniface Mwangi alifanyiwa huko Tanzania. Mm. So like
Ya Tanzania ilikuwa worse.
unatoa wapi nguvu ya kufanyia mtu hiyo design?
Unajua
Alafu mnamdump kwa mpaka like I just sort from there.
kila country iko tu na mambo zake za ajabu.
Mm.
You can never understand. At the same time, maybe pia Kenyan abductees wana go through. Unajua the difference ni hawa hawana hiyo power ya kuongea.
They don't speak up.
Unajua Boni na yeye ni mtu fulani tu wa ajabu, yeye will always speak up.
Mm. Na tena yeye aliongea kwa sababu ilifanyikia kwingine.
Na hata ingefanyika hapo, unajua Boni yeye huongea tu.
Eh.
Like kule ni mtu yeye ako level yake fulani, huwezi mcompare. So hawa wetu maybe the same thing pia ina happen, only that hawezi ongea juu unaona for example watu walikuwa na abductiwa, ilikuwaga mtu anaenda huko lakini akirudi ule mtu si the same person again.
Eh. Mm. Mm. Anarudi kuwa very different.
Juu acha tumie example ya kuna huyo jamaa wa Twitter alikuwa anaitwa Kibet Bull.
Mm.
Hiyo time aliabductiwa, alikuwa mtu very active Twitter kabisa nini. Vile jamaa alirudi, mnaanza kurealize the way huyu jamaa ana behave online, kuna venye amepunguza moto.
Mm.
So unaona una realize ile threat amepewa huko.
Mm. Mm.
Yeah, so maybe pia wana go through the same thing, only that hawezi disclose, maybe wameambiwa usiongee.
Mm.
But sasa unaona Boniface Mwangi yeye ni yeye.
Mm.
Yeah, ataongea, then after all sahii unaona ako home, so ni ngumu kukujiwa. Alafu at the same time huyo jamaa pia huwa ajali.
Yeah, hawezi kujiwa. Na hata akikujiwa, hawezi kujiwa sababu unajua saa hii kila mtu macho yote kwa Tanzania. Juu hata nimeona US imeingilia hiyo vita.
Yeah, nakumbuka wakinini.
US imeingilia vita, wanasema wachunguze wajue what really happened.
Yeah.
Mm.
But it is what it is, man.
Ni it is what it is.
Yeah, we know it was a very bad thing.
Mm.
But si ndio countries zetu sasa tuko nazo, man.
And it is
In other words hatuna countries sahii, tuko tuna nikaa tumebakisha vibanda sasa juu.
hiyo ikitufanyika si kitu yenye unaweza kuwa proud of.
Yeah, si kitu hata naweza taka ihappenie anyone, whether ni enemy ama si enemy.
Mm.
Basi hata kuabduct mtu mfungie huko 2 weeks basi ni enough, lakini sasa kufika hizo levels si waliende juu.
Walienda haya line.
Mi kwanza nilikuwa naona huyo jamaa to a point ana narrate hadi analia.
Mm.
Okay, unajua kuna ile kulia unaweza nyamaza machozi itoke, but kulia mpaka atoe sauti, mpaka anatoa sauti, si kitu rahisi.
Mm. Una feel yenyewe. Eh. Wanasema ukiona mwanaume akilia ujue it's not easy.
It's never easy. Yeah, but we are thankful enough at least alitoka huko juu unajua pia at the same time akiwa huko hatukuwa guaranteed kama unajua mtu akishachukuliwa ukuangi sure what will happen next.
Mm. Juu hakukuwa na any communications about his whereabouts.
Yeah, exactly. Yeah.
Eh.
So at least we are thankful
So despite yeye kuja kwa wheelchair, we are grateful, man. At least he made it.
Yeah, at least ako around, yeah. But huyo jamaa, one thing, huyo jamaa naye anakuaga na roho fulani ya chuma.
Yeah, at least he made it.
Juu nakumbuka there's a time akisema ye kila time huwa anahug watoi wake na kuwaambia goodbye juu he's never sure kama atarudi. Like, so yeye huwa ana treat every moment na familia yake like the last moment.
Akijua
Yes, ana hope atarudi, but he's never sure atarudi. Juu ule jamaa ni kama ako tu na vita na kila mtu. So
Especially the people in the government.
exactly. So yeye alisema yeye huwa ana enjoy the moment just kama the last moment. But we wish him the best.
Yeah.
Acha aendelee kupush whatever is pushing. Yeah, hopefully at some point tutapata change, atakuwa happy man, atapata ile kitu alikuwa anajaribu kufightia.
Yeah, tuna hope matunda itatokea.
Exactly.
Tutapata freedom.
Yeah.
Yeah, we are hoping for the best.
Ita take time, but wacha to hope at some point. At some point tupate hiyo freedom tunatafuta.
Yeah. Najua tunafightia next generation.
Exactly.
Juu hatuwezi sema tunajifightia kwa sababu okay, kama hii kitu tunafanya wazee wangefanya, sasa hizi ndio tungekuwa free, si hao.
Exactly. Yeah.
But sasa ni kama tu mtu kama tu sasa ukijenga rentals, unajenga for the coming for your kids, I mean.
Yeah. Yeah.
For your kids wajitegemee, blah blah blah.
Exactly.
So that's exactly what is happening right now. Like sasa tunang'ang'ana tutengeneze life ikuwe fiti for the next generation so that nchi yetu ibaki kuwa imara na ikuwe yenye inaweza jitegemea kwa vitu kadha wa kadha.
Yeah. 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 Exactly.
Yeah.
So acha tu hope tutafika hiyo level.
Yeah, still on the same hiyo story ya Kenya na Tanzania. Tanzania wanasema hatuwawezi. Anasema Kiingereza labda hicho kidogo tu, lakini pia hatuwawezi.
Ai, uongo mbaya.
Alafu
Hapo naweza bet.
anasema kimaendeleo, kidiplomasia hatuwawezi.
Acha hao watu kimaendeleo ni sawa.
Tunawazidi siasa, tunawazidi akili,
Hapo ni sawa
Ah, lakini
tunawazidi kila kitu,
Hao majamaa in a way systems zao zinajaribu kuwork.
na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele.
Kenya tunachoma. Okay, yes, kimaendeleo generally tuko mbele, but hao in a way mostly hiyo time ya Magufuli kuna systems zilikuwa zimeanza kuwork. So far I think airports zao ziko fiti, better than us.
Yeah.
I think railway yao iko fine. Barabara ndio bado so far hizo mbili, I think hizo mbili, then healthcare I think in a way ina work.
Eh.
Sasa hiyo vitu vingine, kizungu nayo tusiongee juu kizungu nayo uongo.
Alikuwa anadukua kuna video fulani mbunge akijaribu akiaddress
Yeah.
Madam Speaker,
speaker kwa kizungu.
Wacha nikwambie, ikikuja kwa communication, Kenyans tuko way better.
forgive me this chance.
Unajua nini?
Eh.
Mr. Mnyaa,
As a Kenyan unaweza ongea Kiswahili, unaweza ongea Kizungu.
I want to ask you one question.
Yeah. Na unaongea your mother tongue.
Where are you?
Unaweza ongea. Wale ni Kiswahili
What did you do?
Na mother tongue.
Kizungu ni ya wale the learned, wale wachache wenye wamekanyaga shule vizuri.
Lakini yao eh eh
Na huyo mwenye amekanyaga shule ana struggle. But unaona sisi Kenya, for example, mtu amekanyaga shule, Kizungu ataongea perfect, Kiswahili ataongea perfect, plus hiyo language yake ya tatu. Wale aya, hata sasa Kenya ule mtu hajakanyaga shule sana, bado hizo anaweza ongea hizo language tatu. Tuseme an average Kenyan sahi as it is, niko sure hata ukiingia kwa village yoyote hapa Kenya, ukienda ukiongea Kizungu, be sure by now mtaelewana.
Okay.
Na tuseme 90% ya watu sahi, 90% ya Kenyans mnaweza elewana English. Mkienda ile deep atashindwa kusikia.
Number one, equality and
But
But ukienda tu ile normal English, yeye anaweza kosa kuongea but
fraternity.
But atajua kitu unamaanisha.
anakuunderstand. Kuna hiyo communication. TZ, I want to assure you, ingia kwa village, English haiwezi.
Eh, hata kwa village umeenda mbali. Ingia tu pale parliament, mbunge mmoja. Okay.
English watakue.
Unajua
So wacha sasa ku make it simple, eh? MP wao ni ule jamaa wetu fulani wa village.
Exactly. That's perfect, perfect, perfect maisha.
Simple as that. Closed. Hiyo hakuna kitu tuna argue.
Eh.
So English kama wana compete, uongo. Development in a way tuko way better than them. Ni only that kuna mtu amekuja kujaribu kuharibu, but tuko many steps. Unajua Kenya as much as bado tuko mbaya, lakini sasa I think ukiingia hata villages mob, sasa at least kuna tarmac, kuna lami inapita pita somewhere. Not villages villages, lakini kuna hiyo connection ya lami.
Exactly. Hiyo rural part of, yeah.
Yeah. But sasa from the stories nimesikia watu wamekuwa TZ, Ati mkianza kuingia interior ni vumbi.
Naweza kuona difference.
Hakuna lami, lami ni ya towns pekee. But unaona sisi, si hata zile the small towns, hizo mamitaa sisi wenyewe tunatoka, unaona at least kuna hiyo connection ya lami.
Exactly.
So ile distance tu ya kutoka town kuingia kijiji labda ndio utapita.
Ndio kama murram kidogo na pia iko in a good condition.
Umeona umemention murram. But sasa wale ni udongo, vumbi.
Vumbi tu, udongo tu.
So development hawatuwezi.
Kama huyu upande kizungu, unajua Tanzania, Tanzanians, in case you don't know, sisi kwetu hiyo kizungu yenu huko kwetu inatumika na walevi.
Yeah.
When you catch me like a rat on the highway,
Yeah, inatumika na walevi.
Exactly.
I've been driving for over 20 years, then you come and you talk
Alafu mlevi anaongea perfect English.
So yeah, language now uongo hatuwezi.
very big nonsense to me. It's actually does not make I
Mkidhani mlevi aongee vizuri, kuna video pia nawawekea.
Stop wasting your time. Stop wasting good time, because that is where you go wrong.
Nawekea mlevi aongee kizungu mzuri.
Unaweka na evidence.
Leo na tunadili na evidence.
Yeah, hakuna rumors.
Leo ni evidences. Hakuna wewe.
Exactly.
Leo tunadili na evidences, ukifeel tunakukwaza ni sawa, lakini tunasema ukweli.
Yeah, ni ukweli. Yeah, so okay, if we are being honest, hatuwezi compete na Tanzania. In a way tuko way ahead.
Okay, klasi yetu Tanzania hawezi fikia.
Exactly.
In short.
Tuseme ni majirani tu, na kukua jirani haimaanishi uko class moja na mimi.
Mnaweza kuwa jirani lakini muongei.
Mi shule nishaikuwa na deskmate mwenye anatandika ma M na kula D. Na mi ni deskmate.
Na life nasonga.
Na it happens. So kukua jirani haimaanishi tuko same level. Exactly.
Level zetu kidogo.
Tuko somewhere. Juu ni mtu tu mmoja anajaribu kuchoma, anafanya wanafikiria tunatoshana, lakini tuko somewhere mbele. Yeah.
Alafu pia nasikia Tanzania yenyewe pia wanashujudia huyu rais wao sana.
Okay.
Juu wanasema okay, kutoka Namanga border ukikuja towards Kenya for like tuseme 20 kilometers, uta notice ma billboards iko na business advertisements nini nini hizo, like mambo tu kuhusu biashara biashara hizi.
Yeah. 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 Oh yeah. Yeah.
But on the other side sasa, the same distance on the other side ya Tanzania unapata wanasifu tu Mama Suluhu, Mama Suluhu, mama mama mama.
Mama. Sasa unajua huyo mama ni dictator. The thing is huyo mama ni dictator. So ni ile kujaribu
Kujiredeem.
exactly hiyo kujiredeem.
Kujiredeem so that hiyo time ya kura ikifika wamkumbuke.
Ni same thing tu na yenye huyu jamaa wetu anafanya, only that huyu wetu hayuko kwa billboards, but ni same thing. Huyo mama, alafu sasa unaona huko hiyo side nao watu wanamuogopa.
Kitu kidogo na finyo mahali.
Ule alafu najua Watanzania, I think ni something about Waswahili, unaona kuna hiyo kaupole. So wanamuogopa, alafu sasa ako all over. So hata si ati yeah, in a way I think bado pia wanamuheshimu sana juu ya hiyo, yani wamemuogopa mpaka wanamuheshimu.
Juu hiyo wanamke, juu hiyo kuwa mwanamke kwa power.
Exactly. Yeah, so yeah, it's true, wanamuheshimu sana, wanamuogopa sana.
But Wakenya wanasema, unaheshimu aje mtu mwenye anakalia kiti ya marehemu?
Oh, by the way, hiyo kiti haikukuwa yake. Ye ni caretaker tu. Ay, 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 ay.
Yaani caretaker na anafanya watu hivi.
We. But ana hope next time atavotiwa ingie.
I hope to endelee kuhope, I keep her hopes alive.
Lakini anaweza votiwa, unajua hawa watu wake nao ni watu wa ajabu.
Anaweza, but unajua saa anaweza maybe tuseme just because
Juu pia anafinya huyo jamaa wa opposition wa huko.
opposition huko Tundu Lissu ame ndio mwenye hao kina Boniface Mwangi walikuwa wameenda kuona amehukumiwa sijui treason.
Si ndio mwenye hao walikuwa wameenda kuona. Yeah. Yeah.
Aya, ukiangalia makosa amewekewa, unashangaa surely aje. Ukiangalia Uganda pia wewe wao pia.
Kwanza yao ni even worse.
Yeah. But ukikuja kwetu opposition sahihi
Ah, sasa huku kwetu unajua opposition walicheza kiwao.
huko na it's very funny by the in East Africa.
Opposition ako kwa bed. Lakini sasa unajua opposition wetu ni nani? Riggy G ndio opposition bwana. Huyo jamaa anatesa.
Anasema hiyo hiyo hiyo.
Lakini now talking of it, mbona Riggy G in a way na feel ni in a way na feel huyo jamaa anaogopesha Kasongo.
Acha nifungue kinywaji kwanza.
Okay, not kumuogopesha, but ushaisikia Kasongo kama amerespondia huyo jamaa?
Watu wake ndio respond.
Kumaanisha kuna kitu yenye maybe hatujui. Juu unajua kuna a way nikiona na kujua we ni mkali in real sense, lakini kuna mtu fulani akiongea uongeangi. Na we like in real sense uko powerful. It means kuna siri fulani huyo jamaa anakuanga amekush. Ni kama ile tuseme mkiwa watoto, we na labda brother yako mkubwa. Si generally it means brother yako mkubwa ni mkali kukushinda.
Lakini unajua ina wewe ukipata unatuma brother yako mkubwa na anaenda. Unajua hata mtu akiona action anajua kuna kitu.
Ujue, acha nikupatie this picture vizuri. Kuna some time back. Some time back brother yangu ashaichoma. Brother yangu kuchoma, ikakuwa hiyo makosa amefanya, mzee akiweza jua kitanuka, itakuwa mbaya.
Kesi.
So nilikuwa naitumia against him.
Ataabductiwa pia yeye.
So nilikuwa naitumia against him. Nikitaka kitu namwambia leo exactly.
Also unakuwa boss saa whatever you want unaitisha.
Yeah, wakileta mandazi, si wanatupea mandazi mbili na chai, mandazi mbili na chai. Mimi namwambia mimi utakula moja.
Akupee tax.
Una jamaa na sawa, atakula moja.
Hana option.
I feel the same same thing yenye ina happen sasa kwa hii serikali. Like kuna kitu tu yenye
So wanaruhusu tu huyo jamaa ongee juu wanajua wakiweza clap hivi wamshike.
Kuna vitu zingine.
So kuna kitu huyo jamaa ameshikilia hivi. Na huyo jamaa
Kuna kitu ameshikilia yenye akiachilia itaharibu.
akiachilia itaharibu maneno. Yaani wacha si tuweke macho man. Tuweke wakimbizane, si tuangalie polepole.
Wengine wakiendelea huko, Mr. Speaker, mheshimiwa, oh nini, watu
Huyu jamaa yeye ana inject huku. Yaani wacha tu hope kutakuwa sawa, lakini East Africa cities inachoma. Kenya opposition sasa country mbili opposition inafinywa. Kenya opposition iko kwa bedroom ya serikali.
Hey.
Mwenye alikuwa kwa serikali ndio ametoka ako opposition sasa, lakini sasa yeye haezi finywa.
Kwa sababu kuna vitu zenye hatujui, lakini there must be something behind it.
Exactly. Exactly. Uganda, Tanzania opposition inafinywa proper. Rwanda ule naye ni dictator ule, hakuna mtu anamguzanga ule. Ule ni dictator more fire.
Unajua wanasema kitu inafanya kuwe na, okay, huwa wanasema kuna freedom during speech, kuna freedom of speech na kuna freedom after speech. Kuna freedom before speech, freedom of speech na freedom after speech.
Unaweza kuwa na free like so unaweza kuwa na hizo freedom mbili, lakini hiyo after sio option.
Hiyo after ndio kuna tatizo. So I think hawa hizi nchi zetu mbili, hizi majirani wetu wawili hawa, hao wanaweza kuwa na freedom before and during. But after, Tanzania hata during hawana, by the way.
Tanzania hawana. Tanzania hawana.
Juu hakuna mtu ashawahi ongea.
Hawana. Okay, unajua the moment ushaashua mtu hiyo freedom after hakuna, automatically freedom before and hiyo freedom of speech inapotea. Juu kama unajua after utaanza kuvutana, so unaona kila mtu hukunja mkia. So I think so far the only country bado tuko na hiyo freedom of speech ni hii yetu.
Ni yetu peke yake.
Unajua yetu, unajua hadi hao maneighbors wetu hushtuka hadi vile tunaishi, mnarushia tu president left right center, hawaamini vile ina happen.
Venye tunaishi. Alafu kuna visanga visanga tu. Unasikia this week kuna mtu amefungua police station. Next week, yani Kenya ni country tu ingine tu yenye.
Kenya ni country ya ajabu. Hii country yetu, I think one day tunafaa kukaa chini tuombewe tu tuanze afresh juu we kuna country ya ajabu but
Watu wanajiuliza sisi ni nchi kweli? Ndio maana hata president wa Tanzania kwa anasema sisi tumeharibu kwetu, nitakwenda kuharibu kwa. Yaani wanatuogopa.
tunaenda kuharibu.
Yaani imagine activist wameogopa hiyo design.
Wanashangaa tuna survive aje.
Alafu mtu mwenye hayuko kwa power, Martha Karua hayuko kwa power. Wanamuogopa hiyo design. What if mtu mwenye ako power aende huko?
Hiyo inaweza kuwa more fire.
Itakuwa disaster.
Anyway, acha tu si tupime pime hali vile kunaenda. To hope everything itakuwa poa at some point. Mambo itarudi kujibalance.
Acha tuone next regime itakuwaje. Kama itakuwa poa pia ni sawa.
Exactly.
Kama itakuwa mbaya pia kama kawaida mambo yetu.
Tushazoea, tushazoea.
Tushazoea ni life.
Taendelea kusukuma. Ni maisha.
Yeah, so acha tungoje tuone mambo itakuwaje. But I think relationship ya hizi nchi tatu kidogo haiko sawa. Juu kama sahi, lakini mi na feel ni kama Uganda after kuabduct ule mtu wao, Uganda haikufeel venye Kenyans walifeel. Unajua Ugandans the maisha pia wanakaa tu fine.
Sasa unajua, acha nikwambie kitu ina happen hapa. Unajua Kenya tuko na unity fulani. Ni kama tumejiunga sisi wote against viongozi, unaona? So mtu wetu sasa, unaona Boni sasa ako ni kama mtu wetu.
Mtu wetu sasa
So mtu wetu akishikwa huko juu ya viongozi, unaona tu.
ni sisi.
But sasa unaona Uganda Hawa hata hawajajiunga against juu wanaogopa already.
Wanaogopa already. Ukiongea kidogo unaguzwa.
So they don't so hata they don't even care. Alafu unaona Kenya si ni wale watu tumezoea pere pere pere. So kitu iki happen tunapiga nduru. Tunaona kutoka tu June 25 tumezoea kupiga tu. Of which by the anniversary ina happen very soon.
By the way, umegundua since ile maandamano ya Gen Z, saa hii mtu hakuna mtu anaogopa anything.
Yeah. Yeah. Exactly. Sasa hii kitu ikihappen watu wanapiga, the fear is gone.
The fear is gone.
So unaona Uganda, yes, maybe in a way walijua mtu wao ako missing, but sasa there's nothing they can do about it.
But they had nothing to do about it. Yeah.
Juu huko nayo ni more fire. Huko ni more fire.
Kenya uliona hadi activists waliungana mkono wakasema lazima huyu jamaa achiliwe.
Yeah. Yeah, so
Then lo and behold, the next morning kapatikana.
Kenya si tuko tu level yetu, man. Tuko tu level yetu. So hatunaga hiyo fear sana, lakini mimi mwenyewe niko na fear. Mimi naona nisiwahi kudanganya.
Tunaitwa capital of Africa.
Mimi nisiwahi kudanganya ati naweza simama kuwatetea ama nini. Mimi kikiumana funga mdomo.
Unafunga mdomo.
Mimi
Unatetea kimoyomoyo. Yes, power.
mi nakupiga kushautia huko nyuma.
Na ukiweka mbele ya kamera unashautia kimoyomoyo.
Lakini ama hata sitokei hapo mbele ya kamera.
Comrade power, ndani ya roho power, lakini nje.
Exactly. Yeah. So si ni wa kusupport tu kinyuma nyuma, lakini hopefully one day tutashinda hii vita. That day is coming very soon.
That is coming.
Yeah.
Ni hatujui ni lini, lakini it will definitely come.
Very soon. Exactly.
Yeah.
Yeah.
So what do you think, andika hapo chini, what do you think about the relationship between the three countries?
Yeah.
Do you think it is still the same? And if not, why? And if it is still the same, why?
Yeah.
Why do you think so? Yeah, drop down your opinion hapo tuendelee conversation tujue itaendeleaje.
Exactly.
Yeah.